Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, asikwambie mtu, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni moto, mambo ni mukide. Kama tunavyojua kabisa, Bongo bwana ni nchi ambayo kusema za ukweli imechangamka, lakini hata sasa hivi majirani zetu 254 pia nao wameonekana kuchangamka kinoma noma na kufata upepo wa Bongo. E bana, simaanishi kwamba eti Wakenya wanatufata wa Bongo ama wa TZ wanatufata wa Kenya. No, sio kama hivyo ninavyomaanisha, bali tu namaanisha pia imekuwa sasa na combination au imekuwa na interaction kati ya Wakenya na Wabongo ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kule na kuchukua Mkenya kama vile ambaye ni TanashaDonna Oketch, Mjaluo yule, lakini pia Mjaluo yule pale akiwa pia na Utaliano na Uitalian ya namaanisha TanashaDonna Oketch, lakini pia tunajua Ben Pizzo, Benpol pia ana Analisa kule. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba yani Bongo na Kenya ni kama vile tu kwapa na nywele za kwapa vile jinsi zilivyokuwa karibu. Lakini pia bana, vitu hivi hapa vinaweza kutuletea chachu nyingi sana na maneno mengi sana ambayo yanaweza kuhappen. Unaambiwa bwana Hamisa Mobetto amemfundisha sasa jinsi gani ambavyo aweze kuishi na Diamond Platnumz na ili wasigombane. Watu wengi walidhani tu kwamba TanashaDonna na Hamisa Mobetto labda zilivyopita tu deals za nguo za nini kwamba vilikuwa issue za nguo tu, lakini pia waliweza kukaa na kuongea vitu vingi sana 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 kuhusu maisha yao, kuhusu mahusiano yao na vitu vingi vingi sana ambavyo watu wa karibu bwana, watu hao hapo wameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawajaweza kuamini kama kweli vingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo kweli vimeweza kuhappen na vimeweza kuona ameweza kufunguka kweli kweli na kusema kwamba Hamisa Mobetto amemwambia bwana vitu ambavyo anatakiwa vifanye pindi anapokuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwanza moja, asiwe anakea sana kuhusu Diamond Platnumz, kwamba asiwe anamfuatilia sana, asiwe anamdhibiti sana, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana fans wengi na pia ni mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya chochote kile ambacho anajisikia kwa wakati ule, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana mashabiki wengi na ana pesa nyingi. Kwa hiyo hujikuta kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kila kitu, na ndio kitu ambacho yeye Diamond Platnumz huwa kinamsumbuaga, anashindwa kuelewa time hii hapa ni time ya kuwa na baby mamas wangu, lakini yeye anaweza kuingiza Diamond Platnumz pindi mnapokuwa kwenye mahusiano, kitu ambacho ni kibaya sana sana sana, na ni kitu ambacho mtu mzima Diamond Platnumz anashindwa kumaintain. Hivyo Hamisa Mobetto akabidi amwambie TanashaDonna kwamba yeye anachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba yeye anamwacha mtu mzima Diamond Platnumz afanye yeye anavyovitaka yeye, lakini yeye akihakikisha kwamba pia anavipata vya kwake anavyovihitaji kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Ila bila kufanya hivyo watakuwa akigombana na mtu mzima Diamond Platnumz kila muda, kila wakati, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu mbishi sana na ni mtu ambaye sometimes anajisikia sana, kwa sababu ana uhakika kwamba ana uwezo wa kumpata mwanamke yoyote yule katika maisha yake, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamgeia ukiburi na kinamgeia ujeuli wa kuona kwamba yeye ana uwezo wa kumpata kila mwanamke. Hivyo Hamisa Mobetto akamwambia TanashaDonna Oketch ni vyema kabisa yeye akawa akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz awe anamuignore katika baadhi ya mambo, Kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz kuna mambo ukianza kumfuatilia mtaweza kukosana, kama vile tulivyoona kwamba chanzo cha mtu mzima Diamond Platnumz kugombana na TanashaDonna Oketch ilikuwa ni nyimbo ya Jeje, kwamba ilisemekana kwamba Diamond Platnumz aliweza kutoka na yule video vixen wa Jeje, kitu ambacho mpaka sasa hivi hakijajulikana, je, ndio sababu kubwa hiyo hapo au ilikuwa kitu gani? Kitu ambacho watu wengi wali note kwamba inawezekana ndo kitu kile pale, kwa sababu baada ya nyimbo ya Gere ya Tanasha Donna ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna kutoka, haijakaa muda mrefu, basi mtu mzima Diamond Platnumz ikabidi atoe Jeje ili kuweza kufunika nyimbo ile ya TanashaDonna Oketch. Basi baada ya nyimbo ile pale kutoka, na ndivyo ambapo mambo mengi yakaibuka na uhusiano wa mtu mzima Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch ukafia hapo, kwa sababu tuliona vitu viliweza kuongelewa vingi sana, mambo yaliweza kuwa mengi sana mpaka ikafikia hatua sasa TanashaDonna Oketch akawa na stress sana, tukawa tunamuona anapiga picha akiwa ameshika mvinyo sehemu kama ya baa na kunywa. Yani unajua siku zote bana, mapenzi asikwambie mtu kama hajakukuta, usibwate sana wala usizungumze sana, kwa sababu kama hajakukuta, kama mimi Dar Live naweza nikaongea sana nikamshutumu sana Tanasha, lakini ujue kwamba bwana, mapenzi yanatia stress sana. Mapenzi yanaweza kukufanya ukapoteza uhai wako, mapenzi yanaweza akakufanya ukadata, mapenzi yanaweza ukafanya ukachanganyikiwa, lakini mapenzi pia yanaweza akakufanya wewe ukapoteza dira. Kwa hiyo mapenzi ni kitu kimoja sana cha kuheshimu, kama vile ambavyo watu wote tunaambiwa kwamba tuheshimu hisia za wenzetu na tusicheze kabisa na hisia za mtu. Na ndio maana mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akipewa shutuma nyingi sana kwa sababu anacheza sana na hisia za wanawake. Mtu mzima Diamond Platnumz anashindwa kutulia na wanawake anaokuwa nao, na kitu hiki hapa siku moja kitamfanya aje aokote boya ambalo hajawahi kulitegemea kama anaweza kuliokota. Na unaambiwa kwamba asikwambie mtu babu, mtu mzima Diamond Platnumz kitu anachokifanya, watu wengi wamekuwa wakimpuuza na wakimpondea na hawakubaliani nacho, kwa sababu ule ni kama unyanyasaji wa jinsia, kwa sababu huwezi kuzalisha zalisha tu halafu matunzo yenyewe hutoi, halafu ikaenda ikarudi. Lakini bwana Hamisa Mobetto pia ameweza kumfundisha TanashaDonna jinsi gani ambavyo anaweza aka-act kwa Diamond Platnumz. Akamwambia kwamba mtu mzima Diamond Platnumz sio mtu wa kwenda social media na kumuongelea sana, lakini mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye anahitaji mwanamke anaojiamini na anayeweza kufanya chochote yeye mwenyewe, na hapo ndipo ambapo hamtasumbuana na kitu hicho hapo. TanashaDonna ameonekana sio kama ushauri kwake, kwa sababu yeye mwenyewe ameshaanza ku move on na maisha yake na anaendelea vizuri kabisa, huku akiendelea kumlea mwanae Naseeb Junior, kitu ambacho Watanzania na Wakenya wote wamekuwa wakimuunga mkono TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo anavifanya, na kila mmoja wakimpenda TanashaDonna Oketch kwa kuwa mwanamke mpiganaji na mwanamke wa shoka kabisa. Ni mambo mengi sana ambayo yamehappen, lakini tu kwa machache hayo hapo, mtazamaji wangu, mimi naomba ni sign out, lakini usisahau kucomment pia kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako, au utakuwa umetisha sana.